Huku katika mitandao kuna taarifa tuliipata kwamba kuna shule wanafunzi walirudishwa majumbani, walifukuzwa shule baada ya kugundulika kwamba hawa wanafunzi wazazi wao ni wanachama au wa makada wa vyama vya upinzani hasa Chadema na kuendelea.
Ndio.
Hili mnalizungumziaje kwamba sasa mashule yameanza kwamba watoto wanaanza kutengwa kulingana na vyama ambavyo wazazi wanavifuatilia?
Kwanza mwandishi wa habari, naomba tu uelewe kwamba Tanzania ni nchi huru.
Ndio.
Tanzania ni nchi huru na uhuru wake ni kwa sababu kila siku imekuwa ikiabudu utawala bora unaozingatia misingi ya kisheria. Lile tukio lililotokea Namanyere, na hisi clip imetembea jana kwenye magroup na kwenye mitandao ya kijamii Instagram na kwingine na Twitter na kwingine.
Ndio.
Taarifa hiyo kama ni kweli, hata waziri wa elimu nimesikia amezungumza na ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Taarifa hiyo kama ni kweli, ule mwalimu achukuliwe sheria. Kwanza ni utovu wa nidhamu. Nchi hii hatujafika kwenye kipengele cha kwamba kwa sababu wewe sio CCM basi usile kwenye mgahawa wa mtu wa CCM. Hatujafikia nchi hii kwa sababu wewe si CCM au wewe si Chadema usinunue nguo kwenye duka la Chadema la mwana CCM. Hatujafikia kwamba kama wewe ni sio mwana CCM usisome kwenye shule ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndipo sasa utashuhudia leo hii watoto wa Mzee Mbowe, watoto wa kina Lissu, watoto wa watu viongozi wa Chadema mbalimbali wanasoma kwenye shule hizi. Kama limetokea hilo kule Namanyere, jinsi ambavyo Nkasi ni Nkasi ambaye Nkasi ndio jimbo pekee linaloongozwa na Chadema kwenye nchi hii na Aida Khenani.
Ndio.
Kama hilo jambo ni kweli na uchunguzi, kama ile tume itatoa taarifa kwamba ni kweli, yule mwalimu achukuliwe sheria. Kwanza kakosea, kavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kawakosea wale wanafunzi. Watoto hawana hatia ya aina yoyote, wasihusishwe na masuala ya kisiasa, wasihusishwe na masuala ya kiitikadi. Kama limetokea mwandishi wa habari hilo, na mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi nalilaani kwa 100%. Na kama kuna mwalimu nchi hii anafanya hivyo, tafadhali aache mara moja.
Sasa wananchi walichokuwa wanataka kufahamu ni kwamba kitendo hiko hakijashinikizwa na watu kutoka Chama cha Mapinduzi kabisa.
La hasha, tume imeundwa, tutapata majibu kamili, lakini nina imani hakuna kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anaweza kumwambia mwalimu katoe wanafunzi wale kwa sababu ni watoto wa viongozi wa nini wa chama kingine. Hatujafika huko bado. Nchi yetu ni huru, ndio maana tunaishi kwenye uhuru huu mpaka leo. Sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. Kwa hiyo mimi niseme tuachie mamlaka ichunguze, kwa sababu mkurugenzi nimesikia amesema ameunda tume kuchunguza lile jambo. Tusubiri tume ije ilete na majibu, lakini kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tutalaani hili jambo, na hakuna kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye anaweza kaingilia masuala ya kijamii kama yake. Naam.
Naona umeliweka kisiasa zaidi, umelijibu vizuri. Hapa katikati siku za hapa nyuma, jana na juzi, na tuliona mzee wetu Warioba akizungumza na vyombo vya habari, lakini akisema kwamba vyombo vya usalama kama polisi pamoja na jeshi vinaunganishwa sasa, vinakuwa vinashirikishwa, vinatumiwa na CCM katika mambo ya uovu. Hili unalizungumziaje?
Mzee Warioba ni baba yetu, Mzee Warioba ni babu yangu, mimi na wewe.
Ndio.
Mzee Warioba ni mzee wetu ambaye tutaendelea kumheshimu katika nchi hii. Tunafahamu miongoni mwa mawaziri vijana ambao waliaminiwa na Mwalimu Nyerere kwa mara ya kwanza ni pamoja na Mzee Warioba.
Ndio.
Sasa lakini kama sikosei ndio amewahi kuwa makamu wa rais kama sikosei, Mzee Warioba, waziri mkuu mstaafu yule, judge.
Ndio, ndio. Judge.
Kwa hiyo nikizungumza alichokisema Mzee Warioba katika muktadha wa kisiasa, siamini kama amefanya uchunguzi baba yangu Mzee Warioba kwamba jeshi la polisi sasa limeingia kufanya shughuli za kisiasa. Hakuna sehemu ambayo nimeshuhudia jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama vinashiriki moja kwa moja katika masuala ya kisiasa. Kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama kwenye nchi yetu hii, hasa jeshi la polisi, ni kulinda raia na mali zao. Sasa kwa matamshi ya babu yetu, baba yetu Mzee Warioba, siamini kama kafanya utafiti uliotukuka, lakini kama sikosei, hata yeye alizungumza, ni hatari kama jeshi la polisi litaingizwa kwenye nini? Kwenye siasa, mambo ya kisiasa.
Siasa.
Na mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi siwezi kuunga mkono kwamba jeshi la polisi sasa liingie vitani lifanye masuala ya kisiasa. Maana yake sasa tutakosa watu wa kutulinda sisi huku. Na nchi hii kwa sababu tuna sheria, kanuni, miiko na taratibu, jeshi la polisi haliwezi kuingia kwenye masuala ya kisiasa hata siku moja. Haliwezi.
Hapo tukibakia hapo hapo, tunaweza tukasema kwamba jeshi la polisi halijaingia kwenye siasa, lakini kuna vitendo ambavyo vinafanyika ama vinaonekana.
Ndio.
Tunaona vyombo vyetu vya usalama ni kama vinatumika katika masuala ya kisiasa. Tumeona Nondo akiwa amekamatwa na jeshi la polisi, lakini tunaona yule Mdude Chadema ambaye ameachiwa siku ya leo, alikuwa ameshikiliwa pia na vyombo vya usalama.
Kwa mfano?
Ili sasa unalizungumziaje? Kwa sababu ni kama
Sawa.
vyombo vya usalama ni kama vinatumika, na katika hasa ukiangalia hapa katikati, hao wote ambao wametekwa au wanasiasa ambao wametekwa, wengine kuumizwa, wengine kupigwa, wakitoa maelekezo wanasema kwamba waliowafuata walijitambulisha kama vyombo vya usalama, walijitambulisha kama jeshi la polisi na nini. Hili unalizungumziaje?
Asante sana mwandishi wa habari. Kwanza naomba tutengeneze kauli kidogo. Nondo hajatekwa na jeshi la polisi, lakini hakuna sehemu yoyote ambako nimewahi kusikia kwenye nchi hii kwamba jeshi la polisi limeteka mwananchi au raia mwema. Hapana. Tofauti na hapo, tumekuwa na mazingaombwe ya vyama vya upinzani kujaribu kuhadaa umma na kuhakikisha umma wa Tanzania ili kuiondoa CCM, lazima kila Mtanzania ajue kwamba sasa jeshi la polisi na CCM limeungana kwa ajili ya kukamata na kuteka wananchi, kitu ambacho sio sahihi, kitu ambacho ni uongo. Na wanachokifanya hawa viongozi wa Chadema watabaki na ACT, watabaki kusubiri hatima ya kushika madaraka kwenye hii nchi, kwa sababu wanafanya uongo mbele za Mungu. Na Mungu kusingizia kifo, kukunisingizia mimi kifo kwamba nimeua mtu fulani, mimi unanisingizia au unakusingizia umeua mtu fulani na haujatenda hivyo, Mungu wa mbinguni anajibu maombi hayo haraka sana, na majibu yake ni kutokukupa mamlaka. Ndio maana mamlaka wanayakosa, kwa sababu wameshindwa kubeba agenda za Watanzania, wanabeba mawazo ambayo ni mfu. Nondo alitekwa, inasemekana alitekwa na watu Mbezi pale Mbezi stendi pale Magufuli.
Mbezi stendi. Ndio.
Lakini Nondo, jeshi la polisi likatoa taarifa kwamba linafuatilia waliomteka Nondo. Hasa tunasemaje jeshi la polisi limeenda kumteka Nondo? Lakini tumeona Mdude. Mdude hakutekwa, alikamatwa na jeshi la polisi akiwa na Mbowe na watu wengine, hakutekwa Mdude. Mdude anaonekana anahamasisha nini? Anahamasisha vurugu kwenye uchaguzi ule. Kwani asishikiliwe kwa ajili ya kulinda amani ya watu 1000? Akashikiliwa na leo ametoka akiwa hai, akiwa hana shida yoyote. Sasa haya tunayoyasikia yanasema utekaji, utekaji. Jeshi la polisi liko kazini kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa huru. Ndio maana mpaka leo hii wamekamatwa watu mbalimbali kwa ajili ya kuhusika na matukio utekaji, hata tukio la Tarimo. Je, wale ni jeshi la polisi? Wale ni jeshi la polisi? Kwa nini viongozi wa Chadema na ACT walitoa tamko kwamba jeshi la polisi linahusika na haya mambo? Wale waliokamatwa ambao wamefikishwa mahakamani, wale ni jeshi la polisi? Kwa hiyo tukae tukijua kwamba kuna ubabaishaji na kuna propaganda ambayo wanazifanya kutafuta namna gani Watanzania wataelewa ili waweze kushika dola. Sasa hawezi kushika dola kwa sababu wamepitia mlango wa nyuma. Wangeweza kupitia mlango wa mbele tukawaona wote kwamba hawa watu wana agenda za kitaifa. Wabebe agenda za Watanzania kwamba kama hamtendewi haki katika hili, wao walisema ili Watanzania waweze kuona na waweze kujifunza kwa ajili ya hilo. Na Watanzania wakiona agenda zao ni hai, wataweza kuwaamini. Leo hii wamepotea, wanabaki kudanganya na kuwapotosha Watanzania. Kwa hiyo naomba Watanzania tusikubali kupotoshwa na masuala ya kwamba jeshi la polisi limeingia katika utekaji. Tuna jeshi zuri, tuna viongozi wazuri, tuna katiba nzuri. Lakini katiba hii hata kama ina mapungufu, lakini bado inatosha kutusaidia sisi Watanzania tulioko hapa. Kwa lazima Mwandishi wa habari, tukubali kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao, si kwa kuteka, na halijateka mtu yoyote.
Sawa.
Labda unithibitishe kwamba nimemteka fulani na mimi nifahamu.
Mimi siwezi nikathibitisha moja kwa moja kwamba polisi ya jeshi la usalama limeteka fulani.
Ndio.
Siwezi nikathibitisha hilo.
Sawa.
Lakini tu mimi nazungumza kile ambacho mpaka sasa kinazungumzwa.
Naam, kinazungumzwa. Sawa. Sawa.
Tumalizie na hili. Ni jana kama sio leo. Ni jana waheshimiwa wabunge walikuwa na safari ya kwenda sehemu, lakini bahati mbaya wakapata ajali.
Ajali.
Tunafahamu kwamba bunge letu tukufu, asilimia kubwa ya wabunge pale ni wabunge wa CCM.
Naam.
Baada ya ile taarifa kutoka, tuliona vyombo vya habari vikiripoti idadi kubwa ya wananchi walitoa maoni yao, lakini maoni ambayo waliyatoa kwa kiasi kikubwa hayakuwa mazuri sana. Wengine wakitaka kwamba mbona labda hakuna hata majeruhi. Ni maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa sana kwenye ile taarifa, na kiukweli sio maswali ambayo ni mazuri
Cha kuombeana mabaya, basi tuko pembeni sana, tuko ukingoni mno, tuko yani sasa kama ni jua ni saa 12:30 jioni ile kuzama, kama tunaombeana mabaya kwamba kama mimi nimenusurika na gari au na chombo chochote kile cha usafiri nikanusurika sijapata shida, lakini sasa leo mtu anahoji kwa nini hawajaumia. Maana yake ni kwamba sasa walipaswa waumie wale wabunge. Kwanza niwape pole sana wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao leo hii walikuwa na safari ya kuelekea nchini Kenya kwa ajili ya mashindano ya mabunge katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kama sikosei.
ya bunge. Ndio.
Na baada ya kupata ile taarifa, kitu cha kwanza nilichokifanya nilijaribu kutafuta wabunge ambao nafahamiana nao, na miongoni mwa wabunge na wabunge wangu wanatoka mkoa wa Singida. Tuna baraka na bahati katika mkoa wa Singida kuwa na wabunge wanne kama sio watano wanaoshiriki hiyo mchezo. Tuna Musa Sima ambaye aliwahi kuwa waziri, naibu waziri wa mazingira na muungano na mazingira, lakini tuna mbunge wa Singida mjini, lakini pia tuna mbunge Miraji Mtaturu ambaye ni mbunge wa jimbo la Ikungi, lakini tuna mbunge Isaac mbunge wa jimbo la Mkalama, pia tuna mbunge Mheshimiwa Magogo mbunge wa Yahya Masale maarufu kama Magogo, mbunge wa jimbo la Itigi au Manyoni Mashariki.
Ndio.
Ni miongoni mwa wabunge ambao walikuwepo kwenye ule msafara, na baada ya ile taarifa nilipiga simu kuwajulia hali, lakini cha kushukuru Mungu aliniambia wako salama na wako vizuri, na muda sio mrefu nilikuwa na taarifa yao. Kwanza niwape pole wabunge wetu, wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tukio lile. Lakini naamini safari yao watafika salama. Lakini kama tumefikia huko, viongozi au wananchi wa Tanzania kuombeana mabaya, mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi sio picha nzuri. Na ingawa najua watu hawawezi wakawapendeni wote, labda kama wana hisia zao, tuna namna ya kuwasilisha maoni yetu. Sasa kama inafikia tatizo limetokea kwa mtu, wewe unaomba mabaya, sio jambo zuri. Mimi niwaombe sana Tanzania, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa na moyo ule ambao tumeachiwa na baba wa taifa, tuendelee kuwa na mioyo ambaye Mungu wa mbinguni ameweza kututunuku sisi. Hii mioyo tu, hizi mioyo na faraja tulionayo kwenye mioyo yetu, sio kwamba tumenunua sisi dukani kwa gharama gani, bali ni kipawa cha Mwenyezi Mungu. Sasa tunapokuwa hai, kuna jambo moja la kumwombea mwenzako mema katika maisha haya, na hisi ndio usalama tulionao. Nishukuru sana kwa sababu hawajapata majeraha na taarifa itaendelea kutoka, lakini basi tuwaombee Mungu wafike salama kule waendako. Asante sana.
Asante sana.
Naam.
Mpaka kufikia hapa nishukuru sana kwa muda wako, lakini pia
Asante sana. Asante sana. Mimi ni waombe tu wa Tanzania kama kada wa Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuamini kinachofanyika na serikali yetu.
ndio.
Serikali yetu ipo kazini, inafanya mambo makubwa sana. Ili serikali, ili taifa liwe taifa lazima liwe na serikali. Ili taifa liwe taifa lazima liwe na watu. Watu wenyewe ndio sisi wa Tanzania. Sasa nini tukifanye sisi kama watu? Lazima tuiombee nchi yetu. Kwanza tumwombee rais wetu, tuombee viongozi wengine ambao wanamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tuombee hata viongozi walioteuliwa au waliochaguliwa katika vijiji, vitongoji na mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakawatumikia wa Tanzania kwa miaka 5 kwa mioyo mizuri, lakini tukashuhudia maendeleo endelevu ambayo yatakuwa yanaisaidia jamii ya Kitanzania. Lakini jambo lingine kubwa, lazima sasa tutoke sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tutoke tukaendelee kuishauri serikali. Tusikae kuogopa kujibu hoja na agenda mbalimbali ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akidhalilishwa na watu mbalimbali kwenye mitandao. Lazima tukajibu. Lakini lazima tukakemee vitendo viovu ambavyo vinaweza vikafanywa na mtu yoyote kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutavikataa. Hatuwezi kuviruhusu kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi nikushukuru sana na nimefurahi kukutana nanyi hapa leo AFM Digital.
Ndio.
Kwa kweli nimefarijika sana. Nimekutana na ndugu zangu, nimetengeneza undugu. Kwa muda mrefu ulivyosema ulinitafuta sana, lakini tulikuwa busy.
Ndio.
Mambo ni mengi, tulikuwa tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata dola kwenye nchi yetu ya Tanzania kupitia serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa. Asante sana waandishi wangu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana kaka.
Sawa sawa, karibu.
Asante sana, asante sana. Hii haina dakika 50 kweli.